Yo, it's your boy DR7 Dola Kilo ndo jina la kwenye ID. This is exclusive interview na hapa nipo na WAKAZI. Bwana bro, mambo vipi?
Shwari shwari, what up?
Kama kawa.
Fresh kabisa.
Ngoma zinasemaje mzee, zinasogea?
Kama kawaida mzee, tunashukuru.
WAKAZI ni msanii ambaye umeishi sana nje na umekuwa ukiwa na utamaduni sana wa kwenda nje na kurudi, hata kazi zako unazotoa zinaonekana ni tofauti na wasanii hapa wa nje. Inakuwaje hapa mzee?
La, hapana, mimi Mtanzania kama kawaida, nilibahatika kuwa na opportunity ya kuishi nje, lakini vile vile privilege ya kuenda kuweza kusafiri waga iko hapo, kila mtu anayo. Ukiwa na passport tu unaweza kufanya hivyo. So opportunity kama hizo zinakusababisha unakuwa more exposed. Sometimes unakuta hata sijaenda nje, niko hapa hapa, watu wanafikiri niko nje, lakini nipo hapa nyumbani sasa hizi nafanya mziki hapa. Opportunity zote na nilivyojifunza vyote hivyo huko ndio vinanisababisha nafanya vitu vya tofauti sometimes.
Na pia hata kwenye kazi zako umekuwa ukishirikisha sana wasanii wa hapa Tanzania. Kutokana na kwamba umekaa nje, watu walikuwa wanategemea kwamba unaweza kuwa umefanya kazi na wasanii wengi sana wa nje. Imekuwaje mzee, ama kupata opportunity ya kufanya nao kazi?
Unajua mimi nilivyokuwa naishi nje nilikuwa nasoma, nafanya kazi, nilikuwa si kwamba mwanamuziki. Nimeanza kuwa mwanamuziki miaka kama miwili mitatu kabla sijarudi nyumbani. Na nilivyokuwa napata opportunity ya kukutana na wasanii na nimekutana nao wengi, especially wa Marekani, lakini nilikuwa sikimbilii kuomba collab kwa sababu sikuwa msanii mkubwa, unaona. Kwa hiyo it's like nakimbilia kuwauliza maswali, kujifunza vitu ambavyo vinaweza kunisababisha mimi nikafanya muziki kama wanavyofanya wao. Vitu walivyonifundisha ndio hivyo ambavyo nimekuwa na apply kwenye muziki wangu, na ndio maana nakuwa naonekanaga tofauti na watu wengine. As far as collaborations zipo ambazo nimefanya na watu wa nje, lakini watu wengi watakujua au wataaminia umefanya nje mpaka ufanye na mtu ambao wao wamemzoea au ni maarufu sana. Lakini nimefanya na watu wa Ghana, nimefanya na watu wa Zambia, nimefanya na South Africa, nimefanya na Malawi kina Third Eye, nimefanya na Nigeria, nimefanya na Marekani kina Awkward, kina Latasha Alcindor, kina Kodak M80. Unaona, so nimefanya kazi na watu wengi, France, Jamaica, kina nani Holster, nani watu kibao nimefanya nao. So basically Five Steez wa Jamaica. So watu wengi nimefanya nao wa nje, lakini watu hawajui nimefanya muziki na Antonio Solas Kenya, unaona. So vyote hivyo vimefanyika, lakini kwa sababu sio majina aliyoyazoea wao, wanaweza wakaona kama mimi sijawahi kufanya muziki na wasanii wa nje. Lakini vile vile kumbuka, I'm not an artist ambaye niko very keen kwenye collab. Nataka nifanye kitu ambacho kinaheshimika au kinaonekana kizuri kwangu mimi kwanza, nijijenge mimi, alafu collab ije kutokana kwamba kuna chemistry na kuna haja na kuna kitu kinaongezeka kwa kuifanya hiyo collaboration, sio tu kwamba unafanya collab ili mradi uonyeshe watu. Watu wengi muziki wetu sasa hivi Tanzania unakuwa stuck, unadidimia kwa sababu tunafanya vitu kwa ajili ya kuonyeshana badala ya kufanya muziki kwa ajili ya kusonga mbele.
Okay, turudi tuzungumzie kuna kind of music watu wanafanya sasa hivi na imekuwa popular sana hata duniani huko Marekani nini wanafanya sana muziki wa hiyo, wanazungumzia muziki wa trap. Wewe ukiwa kama mwana hip hop una rapper, unauzungumziaje huu muziki?
Muziki wa hip hop ni muziki mkubwa sana ambao muziki unavyozidi kuwa mkubwa kama part of facets, utamaduni, sanaa, unazaa watoto, unaona. Na hip hop ile traditional hip hop inafahamika ilikuwa ina sound vipi kidesturi, lakini imekuja imezaa watoto wengi, zilizaliwa crunk, then zimekuja trap, kuna vitu vingine G-funk, unaona, kwa sababu hata hip hop ambao watu wanasema boom bap sio kama ndio the hip hop peke yake. Watu wanaofanya muziki West Coast, kina Snoop, kina Kurupt, kina Dr. Dre, kina Warren G, kina Nate Dogg, kina The Game, wale wote walikuwa hawafanyi boom bap rap, unaona, hardcore rap, walikuwa wanafanya kitu kinaitwa G-funk, unaona, ambapo kuna synth nyingi sana na vinanda vingi sana na productions za Dr. Dre watu wanazifahamu. So basically ni kwamba hip hop imezaa vitu vingi sana. Sasa trap ni moja ya sub genre, genre ya muziki ile. Alafu kuna kitu kinaitwa sub genre, ndani ya genre kuna sub genre, kwamba kutokana na mahali na wakati kinazaliwa kitu kingine, mahali na wakati kinazaliwa kingine. Sababu hata sisi hip hop inayofanywa Tanzania sio hip hop ya Marekani, lakini imezaliwa kutokana na influence pamoja na uasilia wa kule ambao umekusababisha sisi tumeweza kuifanya huku. So basically trap haina tatizo lolote. Alafu trap ni sound. Unaona, watu wengine unakuta wanasema trap hawaimbi vya maana. Kuna watu wanaimba rap hii ambayo tunaiona kama ndio traditional rap iliyozoeleka na hawaimbi vya maana pia. So basically it's just part of hip hop, it's part of growth. Inakuonyesha kwamba muziki umekua, hip hop imekua, inaanza kuzaa watoto, inaanza kuwa na wajukuu. So unavi embrace hivyo vyote. Sio lazima uvifanye kwa sababu sio kitu cha kuzoea. Unaona, kuna watu wengine sio kila dada alikuwa anapenda kuvaa pedo pusher wakati ziko kwenye style. Si ndio? Kwa hiyo it's like viko vitu tofauti unaweza kuamua kuvaa, mwingine anavaa tu sketi, mwingine anavaa jeans iliyo nani, kila mtu na to each their own wanasema.
Tutarajie na wewe unaweza kuja kufanya muziki design hiyo? Ama
Sasa hiyo ni it depends na kitu gani kinakumotivate, kitu gani kinakupush kufanya. It's like trap is just a sound. I don't get moved by that sound. Mimi hapa I'm coming from the purest era, from the golden era. Mimi nimekuwa influenced na 90s rap hadi early 2000 rap. So hata mziki naofanya mimi una sound kama hivyo. Maybe naweza nikafanya experimental, na ndio kwa sababu hata mara nyingi huwa nafanya experiment kwenye hata beat za Afrobeat. Mimi nimeimba kwenye Afrobeat, kwenye R&B, kwenye nini, lakini it's like it has to get make sense. So far the closest nimeshai kufanya trap ni nilivyofanyaga refix ya Panda, nikaiita Panga kwenye mixtape yangu ya Mtikila, Panga Panga Panga, ile rap siku likizo WAKAZI fanya manizo fanya hizi kazi toka enzi hizo. So when I did that ndo nilikuwa the closest beat ya trap nimeifanyia, lakini it's like if I get inspired by it naweza nikafanya. Kuna watu wanafanya hip hop ya traditional na wanafanyaga trap, kina One Day Incredible, wanaweza wakachukua beat the trap and they can kill them, and they have done that before. So yeah, it depends.
Sorry, naomba nikuulize kitu kimoja kwa sababu siku za nyuma hivi, siku mbili tatu za nyuma hivi, kuna fununu ama maneno yalikuwa yanaongelewa. Sasa you have to prove it kwamba watu wanasema kwamba kuna tofauti kati yako wewe na NIKKI MBISHI. By the way, tumefika hapa tumeona mpo good, mmesalimiana vizuri. Inakuwaje? Kulikuwa kuna tatizo lolote ama imekuwaje? Inakaa kaje hii mzee?
Mi sina tofauti na yeye, ila inavyoonyesha kutokana na vitu alivyokuwa anaviandika kwenye mitandao ya kijamii, yeye alikuwa na tofauti na mimi, na hivyo vitu alivyoviandika, to make it clear in front of everybody, ni vya uongo, sio ukweli, havina ukweli wowote. Silikuwa siwezi kuanza kubishana naye au kuanza kujitetea kwa sababu kwanza uongo, sihitaji kujitetea kwa sababu ukweli always unakujaga kwenye mwanga. Alafu vile vile pili, nilikuwa na obligations na wajibu wa kazi ambao nilikuwa naifanya kwa muda ule, nilikuwa nilikuwa focus na show, nilikuwa na wajibu na brand ambazo nilikuwa nimejiingiza nazo kwenye mikataba, ambapo kwanza kujibishana na mtu kwenye mitandao ingeleta image chafu mbaya ambayo ingeiletea kitu kibaya kampuni ambayo mimi tayari nilikuwa nafanya nayo kazi. So sikuweza kuhusisha kuongea au kuongelea swala lolote, na niliamua kumpuuza kwa kichwa alichokuwa nakisema. Lakini hizi damage zinaweza zikaenda mbali sana. Sometimes unabidi ujitetee, lakini kiukweli is like wanasema kwamba let your character, consistency ya character yako ndio iwe mlinzi na mtetezi wako, kwa sababu people know me, wanajua jinsi ninavyofanya kazi. Sifanyi kazi kwamba nina tamaa, sijai kumdhulumu mtu. Actually mimi ni mtu ambaye niko inclusive. Mimi ndo nimeanzisha support your own, link on a bio. Hivyo ni vitu ambavyo nimevianzisha mimi kwenye mitandao, you can go check it. Unaona, kwa hiyo it's like hivyo ni vitu ambavyo nimefanya mimi. Mimi nitakuwaje mimi ndo wa kwanza kwenda kumbania msanii mwenzangu, wakati actually mimi nilikuwa na suggest kwamba wewe fanya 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 fanya, apewe opportunity, na yeye alitafutwa na watu wa show, unaona, akashindwa kunegotiate naye biashara, unaona, kwa hiyo eventually hakuwepo kwenye show. Kuna watu wengine majina yao yalipendekezwa, lakini hata kutafutwa hakutafutwa, yeye hata simu alipigiwa, si ndio bwana? So alivyoshindwa na biashara, afu mwisho wa siku anaona mimi niko kwenye show, yeye hayupo, ikawa ile kama vile bwana, ile kama vile crab in a bucket mentality, kwamba kaa kwenye ndoo, kwamba mimi nikikosa kila mtu akose, kwa akaa anatifua maji kila mtu, yani aharibu kama hiyo mbwai mbwai, unaona. So it's like basically ule ukuwa haukuwa ungwana au kuwa urafiki ni, afu akaanza kuongea vitu ambavyo hata havihusiani na ule mchongo, kwa sababu unaona mimi nimenyamaza, akawa anaongea zaidi vitu, hey, hiki mara kuna hiki, wewe mtu anze mwaka huu ulifanya hii, mwaka huu unakuja ongea vitu vya mwaka 2015 unavileta 2019. Kama wewe ni rafiki wa kweli au collaborator wa kweli, associate, tunafanya kazi, tumetengeneza hela pamoja hapa katikati, kuna siku na nini, unakuja kuleta vitu vya miaka hiyo leo, inamaanisha uko na vinyongo muda wote. Kwa hiyo ulikuwa unajifanya kama mshikaji wangu, tunarekodi nyimbo ukanda maalum priceless, tuna mpango wa kutoa album pamoja, alafu wewe ulikuwa una vinyongo na mimi ambavyo vinanisababisha mimi kama mimi ni mtu mbaya, au kwamba unaanza kuambia watu mimi sijui muziki, sijui kurap, nitaimba nini si nini. Mimi na career toka 2010, mimi nimeimba na yeye 2017 na 18, utasemaje sina nitakosa cha kuimba? Na nyimbo nilizoimba naye yeye sio the biggest songs in my career. Unaona, mimi nishafanya show kubwa sana Tanzania na nje ya Tanzania pia, unaona. So it's like my big brother, wapi nimeshakuwa nominated Kora huko. Career yangu hai define na kitu ninachofanya na yeye, ingawa kitu ninachofanya na yeye ni kizuri, wote tuna asili ya Ukonga, unaona, na wote tuna asili ya Mara. Kwa hiyo it's like tungeweza kupush muziki kwenda forward kwa kuwa karibu, lakini siwezi kujipendekeza kwa mtu kuforce mahusiano just because kwamba anajiona yeye bora afu mimi eti ninyenyekee kwake. Kama hutaki mahusiano na mimi fresh, mimi nitaendelea na shughuli zangu, sababu vile vile kibiashara mambo anayofanya na tabia anazozi exhibit, unaona, ni mbaya kwa biashara kwangu mimi hata kwake yeye pia. So mimi siwezi kuja kukaa naye karibu afu ikala kwangu, unaona. So ndio hivyo.
Kwa kumalizia, una neno gani kwa mashabiki wako, wategemee nini kutoka kwako soon?
Projects na vitu kama hivyo?
Videoz mfululizo, videoz za kutoka nyimbo za kwenye mixtape zile za Mtikila na Live from Sakshari, Big C Mtikila, videoz za kwenye Kisimani, kina Nimezama Kwa Nini, single kibao wala zina video, single mpya kutoka kwenye hiyo album lakini ya Kisimani. Lakini at the same time najaribu ku reach out, kuwa karibu na fan base yangu, kwenda sehemu mbili tatu ili nifanye show na appearances. Mziki wangu utaanza kupatikana Boomplay kwa mara ya kwanza kuanzia wiki ijayo, so watu wakae on look out, sababu nilikuwa na exclusive contract na Mkito, album ilikuwa inapatikana Mkito tu ya Kisimani, lakini sasa hivi itakuwa inapatikana Boomplay as well, so people should be on the lookout for that na more singles from that Kisimani. Lakini vile vile nimekuwa naandaa album ambayo inaitwa 25 Fly. Kenya na 25 Flow, mimi na 25 Fly, ambayo ni Work Ethic Presents, ambayo mimi na mshikaji wangu mmoja anaitwa LBT. Alikuwa na rap zamani, tuko naye Marekani, lakini still supports music. Tume come up together, unaona, na Pablo Fresh like tukasema tu executive produce album ambayo itakuwa inatoa opportunity kwa wasanii ambao hawafahamiki ila wana vipaji. Wengi wao, wengine wanafahamika wapo, lakini wengi hawafahamiki sana. So wamo wengi humo, kina Chantel, kina Frankie, wapo kina Frida Amani, watu wa Tema Nation, kina Max nane, wako wengi sana humo ndani wa Tema Nation. Alafu hiyo album itakuwa inatoka very soon. Lakini vile vile SSK is not dead. SSK sisi sio kundi, WAKAZI CJ MOKER na pamoja na Zaid tunakuja, album inakuja, singles zinakuja. Watu wengi wanafikiri kwamba kundi limekufa, lakini halijafa. It's just like kila mtu anakuwa yuko busy na shughuli zake binafsi, sometimes zinakuwa zinaingiliana na ratiba. So new SSK music itakuwa inakuja very soon, na masuala mengine ya ujasiriamali hapa na pale itakuwa inakuja. So yeah.
Thanks for your time, bro.
Bless bless.
Je, una ndoto kuwa na ujuzi wa masuala ya urembo? Timeless Training Center ni chuo pekee kinachotoa mafunzo ya urembo. Tunapokea watu wote wanaohitaji kujifunza pasipo kuangalia kiwango cha elimu ya mtu alionayo. Tunao walimu wenye utaalamu hali ya juu katika ufundishaji. Kwa muda mfupi utakuwa na uwezo wa kujihudumia na kuwahudumia watu wengine. Pia hii ni fursa kwa wanaohitaji kujiajiri au kuajiriwa. Mafunzo yanayotolewa ni kufanya makeup aina zote kama vile kujipamba mwenyewe, kupamba watu wengine kwa muonekano wa nyakati zote, kupamba maharusi, mitindo yote ya nywele, kusuka, kushonea weaving, kufunga vilemba, urembo wa ngozi na kucha. Fomu za kujiunga zinapatikana Timeless Beauty Clinic, Sinza Bamaga, karibu na Hongera Bar. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0719636755 au 0688636755 au tembelea mitandao yetu ya kijamii Instagram na Facebook Timeless Training Center, na katika tovuti yetu ya www.timeless.co.tz.
Timeless Training Center. Be different.